Adelic Technologies Company Limited ni wauzaji na wataalamu wa kufunga vifaa vyote vya kielektronic, yaani electronic service kama vile hotel lock system, security camera yaani CCTV zenye ubora wa hali ya juu zilizoagizwa kutoka mataifa makubwa duniani, mageti ya umeme yaani motor gate system na fensi za umeme. Pia ni wataalamu na waagizaji wa vifaa vya FM radio na radio call. Kwa ulinzi na usalama wa nyumba yako, Adelic Technologies Company Limited wanayo dhamana ya usalama wa nyumba yako. Wasiliana nao kwa namba 0629066002 au 0784387227 au kwa email humphreyDaddy@gmail.
Ambao kupitia kwenu Watanzania tumetoa hamasa kubwa ya kupenda bidhaa zinazozalishwa hapa nchini. Kwa waandishi wa habari tunawashukuru sana na muendelee kutusaidia kutoa elimu Watanzania tupende bidhaa zinazozalishwa na viwanda vyetu. Tuko wilaya ya Wanging'ombe, mkoa wa Njombe. Tumetembelea kiwanda cha kupaki parachichi, lakini kiwanda cha kupaki parachichi kiko Njombe mjini. Kiwanda hiki ambacho tumekitembelea hapa kinachukua parachichi ambazo hazijakidhi viwango ile grade A ya kupeleka tunda la parachichi nchi za Ulaya. Sasa zile parachichi ambazo hazijakidhi ile grade A zinaletwa kwenye kiwanda hiki kwa ajili ya kutengeneza mafuta ya kula. Kwa hiyo tumekuja hapa kuangalia mwekezaji, spidi ya kujenga kiwanda. Nimetoa maelekezo kikamilika haraka iwezekanavyo, ili sasa huyu mwenye kiwanda ambaye tumempa kibali cha EPZ cha kupeleka mafuta haya nje ili tuweze kupata fedha za kigeni, kiwanda hiki kisaidie kutengeneza ajira kwa wananjombe, lakini pia kiwanda hiki kisaidie soko la uhakika la kilimo cha parachichi katika mkoa wa Njombe na maeneo mengine nchini. Baada ya kufika hapa na uongozi kutoka mkoani, tuko na katibu tawala wa mkoa Dada Katarina, katibu mkuu Wizara ya Viwanda na Biashara Profesa Shemdoe, tumejadiliana na mwekezaji na kuona kwenye swala la vifungashio anavyovihitaji, hata kama ni chupa ya kuweka mafuta ya kula, tuna kiwanda chetu cha Kioo Limited, wanatengeneza kila aina ya chupa, iwe ni ya Coca-Cola, iwe ni ya Pepsi, iwe ni ya Tanzania Konyagi, chupa ya aina yoyote inatengenezwa hapa nchini. Kwa hiyo Kioo Limited pamoja na viwanda vingine ambavyo vinatengeneza vifungashio, kwa mfano unaona hili tenki la lita 200 200.
200 Ndio.
Hii ni plastiki, na tuna viwanda ambavyo vinayeyusha plastiki inakuwa ni uji, na ule uji wanatengeneza mfumo au shepu yoyote ile. Kwa hiyo tuna uhakika kabisa viwanda vyetu vya hapa nchini vinaweza vikatengeneza hii tenki ya lita 200 ambayo inahifadhi mafuta ambayo mwekezaji huyu anayatumia kwa ajili ya soko la nje. Kwa hiyo tumekubaliana, katibu mkuu na katibu tawala wataandaa mkutano utafanyikia hapa Njombe, wazalishaji wa parachichi, kwa maana wale wafanyabiashara au wenye viwanda wanaonunua parachichi ya wakulima wetu watakuja, tutaangalia changamoto zao ni zipi, tuzifanyie kazi upande wa serikali. Wanaozalisha huyu kama anahitaji vifungashio, viwanda vinavyotengeneza vifungashio viwepo, ili tuhakikishe tunatengeneza mnyororo mzuri wa uongezaji wa thamani wa zao la parachichi, ili viwanda hivi vinavyozalisha viweze kujikita kwenye kuzalisha concentrate. Yani concentrate hii tunataka badala ya kusafirisha tunda kutoka labda mkoa wa Kagera au Kigoma au Iringa, Mbeya, kwenye mikoa yetu huko huko wanatengeneza kitu kama hiki. Alafu sasa TIRDO na SIDO tumekubaliana na mwekezaji na kushukuru, watakuja waangalie hizi mashine na tuangalie teknolojia ya SIDO na TIRDO kutengeneza hizi mashine, baada ya kuzitoa China zitengenezwe hapa hapa nchini, ziende kwenye mikoa. Hizo mini plant wafanyabiashara wadogo waweze kutengeneza concentrate ya haya mafuta, wayalete katika mfumo wa mapipa haya ya lita 200 yaje kwenye kiwanda hiki. Hii kiwanda kinakuwa ni aggregator, wanakusanya mafuta kama haya kutoka maeneo mbalimbali ya nchi, wao wanafanya ile last finishing kwa ajili ya kupeleka Ulaya. Hiyo ndiyo Tanzania ya viwanda, na tunataka kufungamanisha kilimo na viwanda kwa mfano kama huu. Hii nimetoa tu mfano wa Zao la parachichi, lakini tunataka tufanye hivyo kwenye alizeti, kwenye ufuta na maeneo na mazao mengine mbalimbali. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, kupitia kwenu naomba muendelee kusaidiana na serikali katika kuelimisha Watanzania kwamba Tanzania ya viwanda itajengwa na sisi wenyewe Watanzania, na tukikubaliana wote Watanzania kununua bidhaa zinazozalishwa viwandani kwetu, tutakuwa tumewasaidia wakulima, tutakuwa tumewasaidia wafugaji, tutakuwa tumewasaidia wavuvi, tutakuwa tumewasaidia wafanyabiashara na wenye viwanda wadogo sana, wa kati na wakubwa. Hivyo ndivyo tunaweza tukamsaidia rais wetu ambaye ametuongoza kama Tanzania kufika kwenye uchumi wa kati, tuweze kuhakikisha uchumi huu wa kati unakuwa ni endelevu na unaleta mageuzi makubwa ya kiuchumi kwa Watanzania wote. Nawashukuru sana.
Kubwa kuliko wengine. Hamna mtu analipa kama sisi. Unajua hiyo ndio.
Umeajiri watu wangapi?
Eh?
Umeajiri watu wangapi?
Sasa hivi jumla tuko kama 250 tayari, lakini kasha ni wengi, ni kama permanent ni kama 70 sasa hivi kuna siku.
Mheshimiwa Waziri, katika malengo ya kusajili hizi EPZ, na ni kwa mujibu wa sheria yetu ya EPZ ibara ya 4 kwamba mwekezaji wa EPZ anatakiwa alete thamani ya fulani ya mtaji hapa nchini. Kwa hiyo kwa mujibu wa andiko lao walipanga kuleta mtaji wenye thamani ya dola milioni 2, lakini vile vile waliplan pia kutoa mauzo nje ya nchi yenye thamani ya milioni 3.16 dola kwa mwaka, lakini vile vile walipanga kutoa ajira rasmi kati ya 70 mpaka 100
Kwa mwaka.
Za moja kwa moja.
za moja kwa moja, lakini kuna ajira pia za msimu zile wakati wa mavuno walipanga kuleta ajira kama 200 hivi wakati wa msimu. Lakini vile vile katika malengo hayo hayo ya uanzishwaji wa EPZ hizi huwa tunalenga pia hawa wahawilishe teknolojia katika viwanda vyao ili iweze pia kumwagika kwenye wazalishaji wengine wa hapa hapa nchini. Lakini lengo nyingine ni kuleta pia mfungamano na biashara nyingine. Kwa ni vizuri pia anapotuambia sasa hivi wamefikia ajira 200 kupima
Zipi direct, zipi ni indirect.
ndio. Ni vizuri wakatuambia kwamba mpaka sasa hivi uwekezaji wenu naona bado kuna uwekezaji unaendelea. Ni vizuri ukatueleza kwamba uwekezaji
Lakini kwa spidi ndogo hapa sioni dalili za activity shamra shamra.
ndio.
Kwa hiyo inabidi uongeze spidi ya ujenzi
Ndio.
Ya ujenzi hapa ndio wametuangusha kidogo, najua.
ukamilike.
Kwa sababu leseni ya ujenzi tuliwapa mwaka jana 2019 mwezi wa 3, na leseni ya operation tuliwapa mwaka jana hiyo Disemba 2019.
Kwa hiyo inabidi uongeze spidi.
Ndio.
Sawa, hamna shida.
Ukienda kwenye site ya ujenzi, site ambayo iko busy na ujenzi unaijua
Taongeza tu.
Ndio.
hapa pamelala.
Unajua niseme ukweli kwamba tumetajaria kupata kuanzia kupata hii eneo mpaka documentation imekamilika, imechukua muda kidogo.
Adelic Technologies Company Limited ni wauzaji na wataalamu wa kufunga vifaa vyote vya kielektronic, yaani electronic service kama vile hotel lock system, security camera yaani CCTV zenye ubora wa hali ya juu zilizoagizwa kutoka mataifa makubwa duniani, mageti ya umeme yaani motor gate system na fensi za umeme. Pia ni wataalamu na waagizaji wa vifaa vya FM radio na radio call. Kwa ulinzi na usalama wa nyumba yako, Adelic Technologies Company Limited wanayo dhamana ya usalama wa nyumba yako. Wasiliana nao kwa namba 0629066002 au 0784387227 au kwa email humphreyDaddy@gmail.